Sasa watoto wangu, niwaambie jambo moja ambalo hamlijui. Miaka ya 70, miaka ya 80, baba zenu tulipokuwa wadogo, yani mnazoona hizi Krismasi na Idi, yani sherehe ya Idi ya Waislamu, Krismasi ya Wakristo, tulisherehekea kwa pamoja. Yani inapokuwa Idi tulisherehekea Wakristo na Waislamu, inapokuwa Krismas tunasherehekea Wakristo na Waislamu. Tulipika vyakula, tulishona nguo, wala hatukuiona tofauti hata siku moja. Wote tulishirikiana. Lakini Waislamu na Wakristo wa siku hizi wameingia kwenye biashara, wanamgombania Mungu kwamba Mungu ni wa kwetu, au huyu Mungu ni wa kwetu, au Mungu huyu ni wa kwetu, Mungu ni wa kwetu. Sasa Mungu anamilikiwa na nani? Tungerudi enzi hizo, tungekuwa na maisha mazuri sana. Lakini dini za sasa zinanchosha baba yenu CLEMENCE MWANDAMBO, nachoka mimi, nimemaliza. Hivi Wakristo na Waislamu, Wakristo na Waislamu hivi si wanamwabudu Mungu mmoja? Mimi sielewi. Yaani wanamwabudu Mungu huyu mmoja na wote wanaamini Mungu yuko mmoja, si ndio? Wote wanaamini Mungu yuko mmoja. Sasa swali langu, kwa nini wanalumbana? Kwa nini wanapigania madaraka ya hapa duniani badala ya kupigania mambo ya mbinguni? Hivi unaweza ukanipa jibu kwenye komenti humo kwamba ni kwa nini wanalumbana lumbana kuhusu mambo ya Ikulu? Oh, nani Mkatoliki, nani sio Mkatoliki, nani Muislamu, oh, nani sio Muislamu? Ni kwa nini wanalumbana kuhusu madaraka ya nchi hii badala ya kwenda misikitini na makanisani wahubiri habari ya mbinguni? Jamani, mnanichosha mimi baba yenu CLEMENCE MWANDAMBO. Nachoka mimi na dini zenu. Kwa elini. Tumeunda wizara ya vijana, tumeunda wizara ya vijana na lengo ni zuri tu, lakini swali langu ni moja tu, kwamba aliyepewa majukumu ya vijana, vijana wa Kitanzania anawafahamu? Maisha yao anayajua? Anawatazama kwa jicho la aina gani? Huyu waziri wa vijana, lengo ni jema, lakini je, tunawajua vijana wa Kitanzania? Tunawatazama kwa jicho la ki-CCM au tunawatazama kwa jicho la kitaifa? Tunawatazamaje wa vijana? Tunawaonaje wa vijana? Wanataka nini? Huo ni mtihani ambao wakubwa wanao. Nachoka mi baba yenu CLEMENCE MWANDAMBO. Nimemaliza mimi kwa elini. Yaani mwanaume ukitaka watoto wakupende, yaani watoe out, kama ni kula kuku, kula chips, kula nini, bila mama yao kuwepo, kwa sababu ukiwapeleka na mama yao wanaamini mama yao ndio amegharamia kila kitu. Kwa wewe watoe out peke yao, wewe na watoto wako, mukale mukanye, murudi nyumbani. Mama yao anafanya vitu vingi. Mkikaa na mama yao, mama yao ndo atawalisha. Mkikaa na mama yao, mama yao ndo atawapa nyama, mama yao ndo. Lakini wewe baba unapotoka out na watoto, wakujue kwamba huyu ndiye baba yetu, wajivunie. Toka nao peke yako, nenda nao, nenda kale, nenda kanywe, watoto wafurahi, wanajua leo baba aitutoa out. Unanielewa mi baba yako CLEMENCE MWANDAMBO? Jifunze hilo. Nachoka mi baba yako CLEMENCE MWANDAMBO. Nachoka mi, nimemaliza. Yaani ni ujinga kuamini kwamba dini ipo kukufanya we kuwa mtakatifu umfurahishe Mungu. Never. Dini ipo kukufanya we kuwa msukule, kuwa mfuasi. Yaani dini iko kwa wewe kukufanya kuwa mfuasi wa imani yao. Yaani ukiwa mfuasi wa Waislamu wewe unakuwa msukule wa Kiislamu. Ukiwa mfuasi wa Roma wewe ni msukule wa Kiroma.
Ukiwa mfuasi wa Sabato ni msukule wa Kisabato. Kazi yako ni kuamini kila kinachotolewa. Kama ni Wasabato, kila kinachotolewa na Sabato. Kama ni Waroma, kila kinachotolewa na Waroma. Kama ni Muislamu, kila kinachotolewa na Waislamu. Sasa dini hazipo kufanya wewe uende mbinguni. Dini zipo kufanya wewe uwe mfuasi mzuri ili zenyewe ziwe imara na matokeo yake zipiganie mambo ya hapa duniani. Siko ananielewa? Kuna wajinga wanaamini kuna mbinguni tutapelekwa na hizi dini. Hakupo. Nachoka baba yenu CLEMENCE Mwandambo. Ah, mimi nimemaliza. Who are you? Who are you? I ask, who are you? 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 Ah. Who are you? Nachoka baba yenu CLEMENCE Mwandambo. Ah, nachoka mimi. Nachoka. Who are you? Nachoka mimi. Who are you? Ah, nachoka mimi. Who are you? Ah. Nimemaliza.
Ikumbuku kwamba ni siku chache tu tangu CLEMENCE Mwandambo atoke polisi, lakini bado anaendelea kukiwasha. Hakika huyu mzee ni baba yetu kama anavyosema, maana mtetea haki na msema ukweli yoyote lazima tumsapoti katika nchi yetu. Je, wewe maoni yako ni yapi baada ya kusikia maneno haya kutoka CLEMENCE Mwandambo? Nasikiliza comments zenu na comments 50 za mwanzo nitareply zote. Usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza kuiona channel hii. Asanteni na tukutane kwenye video ijayo.